Vizuri kabisa. Na wewe binti. Haya. Ni watu wengine wa ajabu sana. Mwanangu, hilo unalofanya ipo siku litakuja kukugharimu. Yaani nimeshachoshwa na tabia zako hapa nyumbani.
Nini tena mume wangu jamani?
Yaani nimeshachoshwa na tabia zako. Ninaondoka. Haiwezekani mwanamke ambaye hujui muhimu wangu kuwa mimi ni kila kitu hapa nyumbani, naleta kila kitu, lengo tuwezi kula. Lakini cha ajabu mimi muhusika nayotafuta sionekani na uoni muhimu wangu. Pia nilikutoa kule tuje kuishi huku, nilikuwa nina maana tuishi kama mke na mume, sawa?
Au leo umeamua kuniacha ili ukamrudie mke wako wa mwanzo?
Bora nirudi nikalee familia yangu kuliko nakaa na mwanamke ambaye hajui muhimu wangu, hajui shida ambazo nazopitia mpaka yeye anapata kula pamoja na ndugu zake. Maisha yangu saizi nitaishi na familia yangu, siwezi kuishi tena na wewe kwa sababu mwanamke huna shukurani. Hilo sio gang, isipokuwa ni sehemu ya kuishi mke na mume.
Hapana mume wangu, twende tukaongelee ndani.
Nisikilize mke wangu, hivi una maana nilichokiongea akija kuingia akilini? Ninamaanisha nimechoka, yani nimeshachoka tabia zako.
Naomba unielewe. Hapana mume wangu.
Mimi nisikilize, nimeshachoka tabia zako. Nilikuona wa thamani sana mwanzo nilipokuwa nakufuata. Tena niliona ni mwanamke bora sana katika maisha yangu, unanifaa kwa kila kitu. Baada ya kukuchunguza vizuri, nimekumbuka kuwa nimekurupuka. Kwa hiyo haiwezekani tena wewe na mimi tukawa mke na mume. Endelea kufanya unavyofanya, inatosha.
Leo faili yangu ile naenda kuimaliza. Na nyinyi vipi tena mnajikokota? Hidaya, nini kinachokusumbua?
Tumbo kaka ndo inanisumbua.
We kaka, kuwa na huruma, huyu anaumwa, takiwa tumwaishe hospitali.
Mimi nachotaka huyu nitampeleka hospitalini, lakini aniambie ukweli kama ana mimba, niambie ukweli. Leo utanitambua tu mimi ni nani.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi najua kuwa mkubwa hakosei.
Mimi ni mmeo, pia ninajuta kwa nini nimefanya haya yote. Nimekuasi mke wangu, nimeasi familia yangu. Yote tu nilitegemea kwamba ninapoenda nitashinda,
Ndio maana nakupenda sana.
Sawa, ila mi na mimba.
Una mimba
Ndiyo,
ya kwangu?
ndiyo.
Ya kwangu huko mbali. Kuanzia leo sitaki unifuate tena. Si umenielewa Idara? Tena sitaki tena unifuatilie.
Ila Bruno.
Niache. Wewe unakuniambia nini mimi? Nimekwambia sikutaki. Wewe vipi?
lakini mke wangu hujachoka kunivumilia.
Mume wangu, mimi nishazoea maisha na mwanangu. Hatukula, tumekula. Niko tayari kupambana na mwanangu kivyovyote.
Kila kitu ambacho nilichokuwa nachokifanya kilikuwa sio haki kwako mke wangu pamoja na mwanangu. Niliwaasi, mmeteseka, yote na yote. Nisamehe mke wangu. Tena nitakujali sana, nitaipenda familia yangu na nitakusikia kwa kila kitu. Nimetambua mke wangu, wewe ni mtu bora sana kwenye maisha yangu.
Siwezi kukusamehe mtu kama wewe. Unatelekeza familia yako. Eh? Leo unarudi unasema nikusamehe?
Nisamehe sana mke wangu. Najua mimi nimekosea, najua mimi ni binadamu mke wangu, nimeumbwa kukosea. Sitorudia tena. Nashukuru sana mke wangu.
Sawa mume wangu, nishakusamehe.